Nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nasema Baba Yesu nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena Baba zipokee sifa zangu, zijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi wewe Yesu, tena uzibariki Baba, ziziba baraka zako pia roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwa
Asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa ni baba yetu. Asante kwa kuonekana Mungu aliye hai. Asante kwa uwezo wako na ukuu wako. Asante kwa kuwa unatupenda na unatujali. Heshima mamlaka utukufu ni wewe. Utukufu wako hatugusi Jehova, bali utukufu ukurudie wewe Mungu aliyeketi mahali pa juu sana, mahali patakatifu pale palipoinuka. Asante kwa nguvu yako. Asante kwa nguvu yako. Asante kwa uwezo wako na uwezo wako. Asante kwa baraka
Asante kwa ajili yote. Uinuliwe na kutukuzwa, unastahili Mungu wetu. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu ni zako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya.
Asante Yesu. Haleluya. Unastahili Yesu. Unastahili mwana wa Mungu. Hakuna Mungu. Hebu piga kelele kwa Yesu, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Yehova, shangilia Bwana, piga kelele. Asante Yesu, asante Yehova, asante Mungu aliye hai, asante Kristo. Haleluya.
Basi wakati huu ni wakati wa kukaribisha waimbaji. Mwimbaji wa kwanza anayemkaribisha Eliakim aje atubariki kidogo kwa nyimbo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mtumishi.
Usizani ni kwa nguvu zetu, wote na tumpe sifa Mungu. Maishani ndiyo nguzo yetu, Mungu yote anatuwezesha Mungu. Usizani ni kwa nguvu zetu, wote na tumpe sifa Mungu. Maishani ndiyo nguzo yetu. Ukifanikiwa kufanya jambo, ndugu yangu we, haupaswi kuwa na majigambo. Tambua kuwa Mungu wa upendo, Alfa na Omega, akufungulia huo mlango. Ukifanikiwa kufanya jambo, oh, haupaswi kuwa na majigambo kabisa kabisa. Tambua kuwa Mungu wa upendo, yeah, kakufungulia huo mlango. Usifikiri ni juhudi zako zimesababisha ufike hapo. Hizo akili kwenye kichwa chako zote amekupa Muumba wako. Usifikiri ni juhudi zako zimekufikisha hapo ulipo. Afya nzuri nayo pumzi yako vyote kavishika Muumba wako. Hapo sasa linakuja swali.
Ni kwa nguvu zetu. Mungu wote na tumpe sifa Mungu. Mungu maishani ndiyo nguzo yetu. Mungu, haleluya. Twende, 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 twende. Haleluya. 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 Anaona wivu, shetani anaona wivu, anaona wivu, shetani anaona wivu, anaona wivu, shetani anaona wivu, anaona gere, shetani anaona gere, anaona gere, shetani anaona gere. Haleluya. Shangilia Yesu. Ah. Twaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Fadhili zake ni za milele, ni Ebeneza, hata sasa ndiye. Tumepita mapito mengi, tumevuka vikwazo vingi, wala sio kwa akili zetu, kwa neema tumekuwa washindi. Tumepita mapito mengi, tumevuka vikwazo vingi, wala sio kwa akili zetu, kwa neema tumekuwa washindi. Hapo sasa linakuja swali, je, kigairi hivi nani atafika kesho? Japo mwanadamu ni jeuri, Mungu anakujali, mwabudu yeye mwanzo mwisho maishani. Yote anatuwezesha Mungu. Hey, Mungu Ni kwa nguvu zetu. Haleluya. Mungu tumpe sifa Mungu. Mungu maishani ndiyo nguzo yetu. Mungu yote anatuwezesha Mungu. Mungu msizani ni kwa nguvu zetu. Mungu wote na tumpe sifa Mungu. Mungu maishani ndiyo nguzo yetu. Mungu malaika wa mbinguni tuungane nao, malaika wa mbinguni tuungane nao, haya tumsifu Mungu, haya tumsifu Mungu, haya tumsifu Mungu, haya tumsifu Mungu. Maserafi na makerubi tuungane nao, maserafi na makerubi tuungane nao, wote tumsifu Mungu, atumsifu Mungu, wote tumsifu Mungu, tumsifu Mungu. Imba hakuna uchawi, imba hakuna uchawi, imba hakuna uchawi juu ya Yakobo, kuna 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 uchawi juu ya Yakobo. Anatuwezesha Mungu, Mungu ni kwa nguvu zetu. Mungu na tumpe sifa Mungu.
Ubarikiwe na Bwana. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Ninakupenda sana. Amina. Nataka tukaseme, nataka nikwambie tu ngoja, usichoke kusubiri. Amina. Najua iko nyimbo nyingine ulitamani niimbe, lakini najua tu utaimba kwa wakati napoendelea, ila wacha tuseme usichoke kusubiri. Naomba tupeleke studio.
Atakuwa sorry. Karibuni kwa wimbo mmoja. Karibuni sana.
Wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha nyingi kuwepo mahali hapa. Wiki iliyopita nilienda kuabudu FPCT Msasani. Lakini nilikuwa nawaza sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui itakuwa shilingi ngapi? Aise, kuna shida zingine nzuri, yaani unaifurahia mtu anapokuambia. Amen. Akaniambia, bwana, mimi nimechoka.
Kwenda kupokea uponyaji hapa, sema amina. Naona mtu mmoja anakwenda kupokea uponyaji, sema amina. Naona mtu mmoja anakwenda kuinuliwa hapa, sema amina. Haleluya! Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen. Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema na ametupa neema na amenipa neema pekee kabisa. Kwangu kila siku ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu kila siku ni mpya. Yesu asifiwe. Wale tuliokuwa kwenye mkesha, hebu inua mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Hebu mtu mmoja aje ashuhudie mkesha, aje ashuhudie mkesha vile ulikuwa. Mimi nitegemea kwamba mtu atakimbia aje kushuhudia kila alikiona kwenye mkesha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ulikuwa mkesha mzuri sana ambao kila mtu alipokea alichokitarajia kwenye ule mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungekuwepo hungekubali kukosa siku nyingine. Ulikuwa mkesha mzuri sana. Amen. Kwa hiyo nikuombe tu wewe ambaye bado unaona uchovu ukifika hiyo siku, hebu inuka, kuna wakati fulani yani inakuwa siku ya tofauti sana. Amen. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkesha, maombi ya mkesha yana nguvu ya pekee kabisa. Na ndio maana Yesu alisema hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi au watu kawaida ikishafika majira saa 9 lazima alale. Bwana Yesu asifiwe. Atake asitake atalala. Lakini kwa nini analala? Ni kwa sababu iko nguvu ambayo inamkandamiza asiweze kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo maana yake kuna mtu ambaye anakuangamiza, lakini kwa sababu umekosa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe na Bwana. Tulimwona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini wacha nikusalimie kwa jina la Bwana tena. Namshukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi chote ambacho nilikuwepo hapa, kwa muda ambao nilikuwa nafika hapa, nilikuwa bado ninaendelea kumsifu Mungu kwa ajili ya kituo cha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa mwaka 2011 nikaenda kufungua kanisa Mbeya, na nikafungua wilayani kwetu Kyela. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea na huduma kule, Mungu akanisaidia nikafungua matawi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya hiyo kwamba ni nyumbani, Bwana Yesu asifiwe, nikawa naendelea kumwomba Mungu kwamba nitoke kule nyumbani niwe mbali na nyumbani. Bwana asifiwe. Nikaja huku sasa, nikawa natafuta maeneo, lakini nikawa nakosa kibali kwa Mungu kwamba niweze kufungua huduma hapa. Akili yangu ilikuwa inaniambia fungua tu hapa, na watu wengine walikuwa wanasema fungua tu, lakini Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe alikuwa anagoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenisaidia sasa kuweza kupata nafasi na kupata kibali machoni pake kufungua kituo cha kazi ya Mungu Morogoro, wilaya ya Kilosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko ndio niko. Wiki ya Pasaka ndio ilikuwa wiki yangu ya kwanza kuwepo pale, na namshukuru Mungu kwa sababu naendelea kuona ukuu wa Mungu siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambazo nimekuja hapa tangu Jumatatu, Jumatano napiga simu mwinjilisti ambaye nilimwacha pale, kijana mmoja ambaye Mungu amenipa tu, aliniandalia special kwa ajili ya kazi. Bwana asifiwe. Alisema nami tangu niko Mbeya. Bwana apewe sifa. Nikawa nimemwacha pale, nampigia simu anasema, mchungaji, wamekuja leo watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Jumapili tuliabudu na watu 31, lakini nipo huku Jumatano wakaongezeka watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na Ijumaa pia wakaongezeka watu watatu. Kwa hiyo taarifa ya leo sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni Mungu mwenyewe anafanya, sio kwa ajili ya akili zetu, si kwa ajili ya mawazo yetu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ubarikiwe na Bwana. Lakini moyoni mwangu nashuhudia kuna watu wanaona kabisa sijaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijaimba ile nyimbo ambayo alitarajia niimbe. Bwana asifiwe. Nitaimba tu, sijali. Bwana Yesu apewe sifa.
Itaimba ile ni wapaga Turuke kwa kiara. Tutaimba tu. Ulikuwa na neno la kusema? Okay. Kumbe ulikuwa unanisupport kile nilikuwa nasema. Ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusisitize tu kwa jambo moja, swala la mkesha. Penda kuhudhuria mkesha. Maombi ya mkesha nimesema yana nguvu ya tofauti kwa ajili ya maisha yako. Amen. Lakini pia ubarikiwe mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka Kigoma. Karibu sana Kilosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Lakini pia
Sauti iliyo hai.
sauti iliyo hai pamoja na waimbaji wote. Mungu amenipa watu. Wakati Mungu ananiita nikawa na mhoji. Sasa niko na maswali mengi ya kumhoji Mungu. Lakini akasema neno moja tu, nitatoa watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipoendelea kusema na mimi, tukafunga mkataba wa kusema. Baada ya kufikia kwenye maneno fulani alikuwa amezungumza, siwezi nikayasema, kuna wakati nitasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa naenda kuona ukuu wa Mungu kwa yale ambayo alikuwa anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa timu ya waimbaji imejaa, hata nikiwaambia jamani, kesho aje mtu fulani mchungaji, naomba aje, dakika mbili kafika Kilosa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, siku ya leo akili yangu, ufahamu wangu na uachilia kwako. Bwana Yesu ukanifundishe. Bwana Yesu ukanifundishe. Unipe hekima yako kwa jina la Yesu. Shetani, mapepo, nguvu za giza, mawazo mabaya hana nafasi juu yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana, unipe sikio la kusikia neno lako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, unipe mikono ya kupokelea neno lako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mwili wangu, nafsi yangu, akili yangu nimejiachilia kwako, ukaseme nami kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukazungumze jambo moja ambalo nasema ujue kulitunza kusudi la Mungu. Ujue kulitunza kusudi la Mungu. Mungu alipokuwa anakuokoa, hakukuokoa tu ili uende mbinguni peke yake, hiyo haitoshi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana Petro alikuwa mjanja, akamwendea Yesu akamuuliza, Mwalimu, tumekufuata wewe, tumeacha vyote, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri wasomaji wa Biblia tayari wameshapata jibu la kule mwisho Yesu alichokisema.
Amina.
Akasema duniani mara ngapi?
Mara mia.
Duniani mara ngapi?
Mara mia.
Sauti hazitoshi. Duniani mara ngapi?
Mara mia.
Na mbinguni?
Uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Duniani mara 100 na mbinguni maradufu, maana yake haina mwisho. Ni kupokea, hakuna mwisho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema kila mtu atalipwa sawasawa na matendo. Kwa maana hiyo haiwezekani ukalipwa kulingana na matendo yako kama hakuna kazi ya kufanya, kama hakuna jambo la kufanya ili sasa matendo yathibitike ya kusababisha upokee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama Mungu anisaidie nisikimbie sana, ingawaje muda unatusukuma sukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda unatusukuma sukuma, lakini naomba tu Mungu atusaidie tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anakuokoa alikuwa na jambo maalum ili wewe ulifanye katika ufalme wa Mungu, lifanye ukumbusho, na kwa jambo hilo Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mshike mkono jirani yako, muulize kuna jambo, kuna kusudi la Mungu ndani yako. Je, unalijua?
Kuna kusudi la Mungu ndani unalijua, unataka kuwa mchungaji?
Anasema
Amina.
Halijui. Bwana Yesu asifiwe.
Analijua. Amen.
Ameokolewa tu ili tuimbe hapo Opaga wetubuke kwa kiara kwa kumwanya, hiyo ndio basi eti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, hiyo sio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu kukuokoa ni ili uweze kufanya kazi yake itakayosababisha katika ufalme wake uwe na kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Simesikia katibu ametangaza kwa habari ya kuandikishwa kuwa mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zako zote, unachokifanya, unatoa fungu la kumi kiasi gani, unaandika, zinaingizwa kwenye kompyuta. Maana yake kompyuta huwa hainyeshewe na mvua na haichaniki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitunza kwenye daftari hapa, kuna wakati daftari itafanya nini? Itachoka na itachanika tu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu mambo yanazidi kubadilika. Yanapobadilika yanabadilika na kuwa mazuri, yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anataka kutunza kumbukumbu zako ili kusudi kujulisha kwamba huyu ni mshirika halali wa hapa. Maana kuna wengine anaweza kuwa mshirika lakini chochote ashiriki. Yeye ni mshirika. Bwana asifiwe. Maombi hayupo, kushuhudia hashuhudii, chochote hafanyi, kutoa hatoi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshirika tutamtambuaje sasa kwamba ni mshirika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makusudi ya Mungu kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia hivyo. Na kwa nini asimwambie anaimba kwaya? Sifa ilikuwapo tangu zamani. Na Biblia inasema Mungu anaketi mahali pa sifa. Maana yake sifa zilikuwapo tangu mbinguni huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa bado tunaendelea kumsifu Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel alimwambia Mungu, kumbuka kazi niliyozifanya. Nimefanya jambo hili, nimefanya na jambo lile, nikafanya na jambo lingine hili. Bwana, naomba ukumbuke kazi niliyoifanya. Kwa nini asimwambie kumbuka mahudhurio yangu kanisani? Kwa nini asimwambie vile? Bwana Yesu asifiwe. Alijua kabisa hiyo haikamati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijua hiyo haifanye nini? Haidaki network. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi amkumbushe kwenye kazi alizozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie kuna kazi yoyote uliyoifanya hapa kanisani ambayo unaweza ukamwambia Mungu akagairi kukuua wewe? Haleluya! Haleluya! Kwa makusudi ya Mungu ni ili ufanye kazi. Sio lazima ukawa mchungaji kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima. Lakini unaweza ukawa mwinjilisti, lakini wewe ni mchungaji bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mchungaji, utake usitake utataka tu. Kwa sababu kuna mtu alitaka hii kazi. Mimi nilikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nakataa. Lakini alichokifanya anakijua yeye mwenyewe. Hapo alikamata akili yangu ikawa kama sieleweki, kama mimi nimechanganyikiwa, lakini kwa ajili ya kazi yake tu. Bwana asifiwe. Ikawa naingia kwenye dada na hubiri injili kama kichaa. Bwana asifiwe. Nimehubiri dada za kutoka Segerea kwenda Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja kwenda Mwananyamala, nimehubiri sana. Bwana asifiwe. Ilifikia hatua makonda na madereva walinijua tu, walikuwa mchungaji, nilikuwa sitaki. Sasa Yesu kakamata, anaendesha mwenyewe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alipokuwa anakuokoa alikuwa na makusudi ili ufanye kazi katika ufalme wa Mungu, utengeneze historia ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo historia yako ndani ya nyumba ya Mungu ndio itakayosababisha mbinguni
Ukawa na kulipa sawasawa na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kufundisha mtoto, fundisha. Usifundishe mbona mwalimu fulani aje. Bwana asifiwe. Kama ni kufundisha kwaya, fundisha. Usifundishe kwa sababu mbona fulani hayupo na mimi sifanyi. Kama ni kwenda kufundisha watu au kuhubiria watu mtaani, nenda, usiseme mbona kijana fulani haendi, kama yule haendi na mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anakuokoa alikuwa na makusudi, na nitambua kusudi ambalo Mungu amekuokolea ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapo mlikuwa makahaba, unajua mwenyewe. Wengine hapo mlikuwa wezi, vibaka kabisa, unajua mwenyewe ulimtoka. Wengine hapo mlikuwa hamueleweki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mlikuwa mweleweki kama sisi wengine. Lakini Yesu Kristo akatutoa kwenye hali ya uchafu. Makusudi yake sio tu atuponye magonjwa. Hiyo ni haki ya mtoto. Unapozaa mtoto lazima umpe chakula ale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umnunulie nguo avae. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umsomeshe shule. Hiyo ni haki yake kwa mzazi wake. Kwa uponyaji ni haki yako kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, uponyaji ni haki yako kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje shetani anaiba, anakamata ufahamu, unaona kama vile watu walikuwa wanaona kama vile ni kitu cha ajabu ukimwambia ndio uombeo. Bwana asifiwe. Bwana anaona kama ni kitu cha namna fulani. Lakini ukishaokolewa, uponyaji ni haki yako, kwa sababu Mungu amefanyika kuwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtoto wako akiumwa huwezi kumpeleka hospitali akatibiwe. Na Yesu Kristo amesema sisi ni watoto wake, na haitoshi akasema hivi, sio watoto tu, bali nyinyi mmefanyika kuwa nani? Mmefanyika kuwa wana wa Mungu. Na haitoshi akasema nyinyi ni marafiki zangu. Maana yake anajaribu kukusogeza uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana akikwambia swala la baba, kuna watu wengine wameelewa kwenye familia katili. Bwana Yesu asifiwe. Baba akiingia ndio kila kitu hapo, watoto wanakimbilia chumbani. Akigonga tu wakisikia hiyo hodi, hodi tu yenyewe inatisha. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Akiingia ndani ni mateke, makofi anapiga watoto. Sasa mtu mwingine akimwambia Mungu ni baba, anajaribu kufikiria kama baba tu huyu wa mwilini yuko vile, sasa huyu wa mbinguni je? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Kwa maana Yesu Kristo akatusogeza, akasema ninyi sio tu kwamba ni watoto, bali ni marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ulijua kusudi la Mungu na ulitendea kazi ili kusudi uwe na kumbukumbu au uwe na ukumbusho mbele za Mungu. Wakati wowote unakuwa na sababu mbele za Mungu. Kuoga kwako sio tu uanze kuwepo kanisani uimbe tu, sio tu upige pambio tu, sio tu uvae vizuri, piga pasi nini, suti kali, Bwana asifiwe, uishie hapo. Hapana, kuna kusudi lingine, kuna jambo lingine la ziada, haleluya, ambalo Mungu anataka ulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa la mwisho hizi, Mungu atusaidie sana. Kuna watu wanaanza kulewa hapa. Sijui nimewahi kusema hicho kitu hapa eti. Tulitoka kanisa la Adamu. Kanisa la Adamu lilidanganywa. Kwa hiyo watu wengi wanadanganywa, ndio maana wanawake wengi wanadanganywa. Watoto wengi wa shule wanadanganywa. Chipsi mayai, anakula wali nyama nyumbani, lakini chipsi mayai inamdanganya, inamfanya akatishe masomo. Sasa tukaingia kanisa la Nuhu.
Nuhu baada ya kushuka kwenye safina akasahau kusudi aliyopewa na Mungu, akalewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa la nyakati za leo, unaweza kukuta watu wapo kanisani lakini wamelewa, wakati wa injili wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Analewa, mwangalie kama yupo. Hebu mtikise, mwambie inuka usilewe. Mwambie tena inuka usilewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako tusome tu. Tusome kitabu cha Kutoka 30, Kutoka 3:2, 3:2. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 na mstari wa 2. Tutasoma mistari mingi kidogo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama mtu amepata atusomee chap chap.
Kutoka 3 mstari wa 2.
Wa pili.
Kutoka 3 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nigeuke sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Kanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mpaka ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaandika andika mpaka 14 utasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Musa mtumishi wa Mungu hivyo tu, lengo la Mungu ni kwamba wewe uishi katika hali ya kutenda kazi shambani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema haya mambo ni magumu. Ukisoma hicho kitabu kinaeleza mambo mengi sana ambayo walijibiza na Mungu pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kulinda kusudi la Mungu ndani yako kuna hasara kubwa. Mwambie jirani yako, kuna kulinda kusudi la Mungu kuna hasara. Mwambie dada yangu hapo, kuto kulinda kusudi la Mungu kuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtuma mchungaji wako Ignasiana mahali hapa special kwa ajili ya kuwatoa watu wa Mungu. Maana Mungu amemtuma, enenda mji wa Keko ukawatoe watu wangu kwenye mateso, kwa maana vilio vyao, kwa maana kilio chao kimenifikiria katika kiti cha enzi changu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu katika mji wa Keko walikuwa hawawezi kutembea saa 2 Kidogo dada yangu na mawaleti kako ufike nako mbali, tayari wamekunyang'anya, wameondoka. Bwana asifiwe. Huku na huku, usipokaa sawa basi wanatoa roho kabisa. Watu walikuwa wanalia, lakini Mungu akamchomoa alikomchomoa. Enenda katika mji wa Keko ukawatoa watu wangu, kwa maana kilio chao kimenifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaja akakwambia habari za Mungu, anakufundisha habari njema, anakutengeneza. Sasa sio uishie hapo tu, kuna jukumu lingine mbele yako ambalo unatakiwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nimalizie hapo, alafu tunaendelea. Kuna kulinda kusudi la Mungu kunasababisha kifo cha kiroho. Naweza tukaona watu kanisani wameokoka, lakini wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haeleweki, haambiliki, hasikii, lakini ameokoka. Na mbinguni anasema taenda. Sasa hebu uniambie, nikuulize swali, mbinguni ataenda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ataenda kweli? Hebu niambie dada yangu, mbinguni ataenda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe na Mungu. Kwa hiyo hasara mojawapo ni kifo cha kiroho. Mambo ya Mungu utaanza ukiambiwa kwenye maombi, na ndio maana wengine mkesha hamtaki kuhudhuria, sababu sio kazi, kwamba kazini nikienda nitachoka. Kwa nafikiri sisi hatufanyi kazi. Eti katibu, ufanyi kazi?
Nafanya kazi
Fanya kazi.
ofisini.
Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Naambia Bwana Yesu asifiwe, nakwambia asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hasara ya kutokulitunza kusudi la Mungu na kutokufanya kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwile jirani yako, anapenda niendelee, anapenda niendelee au niache tu? Bwana Yesu asifiwe. Anapenda nihubiri sana, maana ukihubiri sana ndio hakuna mtu wa kusafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo linalofuata, kama anaandika huyo mtu kutokulinda kusudi la Mungu kunasababisha utolewe kwenye neema, unakuwa nje ya neema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Unakuwa nje ya nini? Ya neema ya Mungu. Mambo mema hayawezi kukujilia, hata kama upo kanisani, hata kama unahudhuria ibada, lakini kwa sababu uko nje ya neema ya Mungu. Kumbuka tunaokolewa kwa neema na tunabarikiwa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko nje ya neema, huwezi kufanikiwa vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa sababu uko nje ya neema. Mwambie jirani yako usitoke nje ya neema.
Usitoke nje ya neno.
Mwambie tena usitoke nje ya neema. Mwambie ng'ang'ania neema ya Mungu uliyowapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalofuata, mtu ambaye hajalishika na kulitunza kusudi la Mungu anakuwa na hofu. Haleluya. Haleluya. Anakuwa na hofu. Hofu inajaa ndani ya maisha yake. Na kwa sababu anakuwa na hofu, anakuwa ni mtu wa kuhangaika hangaika. Anajaribu apike maandazi, anaona hii hapa haiwezi kunipa faida, anaacha. Anajaribu afanye na hiki. Yuko ndani ya neema ya Mungu. Akamwambia shetani, Wanafikiri mimi nitakufa kizembe hivi? Mimi sitakufa, bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Yuko ndani ya neema, amejaa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka nikufundishe tu kidogo, unapenda. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Jambo la nne, jambo lingine ni kwamba mtu asipolitunza kusudi la Mungu anakuwa ni mtu wa uchungu, kisasi na vitu vingine vifananavyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bali mwa Mungu. Mwingine kusudi lako ni kwa ajili ya kumtunza mchungaji wako, ingawaje kunaweza kukawa na sadaka maalum kwa ajili ya mchungaji wako, lakini wewe jambo ambalo Mungu amekuletea hapa ni hiyo tu. Ndio umeokoka, ndio magonjwa lazima yaondoke, lakini kusudi aliyokuletea hapa Mungu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba unatoa michango yote, unatoa sadaka zote, lakini hiyo ndio ambalo Mungu ame. Mimi nilikuwa nahubiri wakati huo nakataa, nimesema wakati nakataa kusudi la Mungu, alikamata Mungu akili yangu na ufahamu wangu na kila kitu akaanza kuviendesha mwenyewe. Nilikuwa ninahubiri, nikanunua na kitabu cha jamaa, nikawa nimekinunua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekisoma soma sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho nilikuwa ninafanya biashara Ilala Boma sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akija kwenye kona mbali akianza kuniambia habari za Yesu, Yesu sio Mungu, mara akafanya nini, nachukua kitabu chake namwambia kaa hapa. Bwana asifiwe. Ilipofika siku ya siku, walipoona kwamba kila wanachokuja na hoja zao zinapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nilikuwa na hicho kitabu chao, kina mambo ya ajabu sijapata kuona kati ya vitabu vya Mungu ya miungu mingine yoyote. Hicho kitabu ni cha ajabu. Maana kwenda peponi tu rafiki yangu unaandaliwa wanawake. Sio huwezi kuniambia chochote. Mungu wako hafai chochote. Hiyo Biblia yenu hiyo mimi naweza nikachukua nikachana, afu nikavutia bangi nikamwambia kwani wewe kitabu chako kina kazi yoyote? Bwana asifiwe. Hicho kikishika vibaya hicho bila kunawa hicho utakufa. Nikamwambia mbona mimi nashika na sinawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sijawahi kufa na hakuna chochote kilichonipata, na nasoma pia bila kunawa. Sasa niona hapa naingia chooni, natoka, nachukua kitabu na kisoma. Sasa si kama wewe mwanaume kalia hicho kitabu. Nikachukua sasa, nikasema mimi nakikalia nikakalia. Haleluya! Haleluya! Nilipokikalia hicho kitabu sasa ndio akasema tumepata sababu. Wakasema tunataka tumpige, wakipeseka kalia kitabu chetu. Mtoto alikuwa mkubwa. Ashukuriwe Mungu, mipango yao ilikuwa inavuja. Mtu mmoja akaenda kumwambia mwenyekiti wa soko, na mtu mwingine akapiga simu polisi Buguruni. Ghafla gari ikaja ya maskari. Mwenyekiti wa soko alipopata hizo taarifa akajua tu lazima watu wamepeleka taarifa kituo cha polisi, na yeye akapiga, wakamwambia tumezipata hizo taarifa, tunakuja. Sasa akajifanya kuja pale nilipo, alibeba kipesi, anafanya anaangalia nguo. Najua haya mambo sasa hivi siyazungumze sana, na hicho kitabu kichomeka kabisa huko. Alafu nyamaza kimya mwanangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia kimya. Kumbe maskari amekuja pale amevaa nguo za kiraia, wengine wamevaa sare ya polisi. Na faida kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuponywa utaponywa, na hapa nitaombea watu. Nimesema kuna watu watafunguliwa hapa, na nimesema hapa kuna watu wanakwenda kubarikiwa isivyokuwa ya kawaida hapa. Sauti za nani? Naomba mshike maiki tumwabudu Mungu.
Mwabudu Mungu kana kwamba hautakuja kuabudu tena. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Inua mikono yako yote miwili sasa.
usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Fungua moyo wako, mwabudu Jehova. Endelea kumwabudu Mungu.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Hakuna jambo asiloliweza.
Jehova, naomba rehema juu ya kanisa lako, kwa maana watu wako hawakusimama kwenye kusudi ambayo Bwana umewaitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawasogeza mikononi mwako, damu yako itakasayo ikaweze kuwatakasa, ikaweze kuwaosha, ikaweze kuwarehemu, ikaweze kunena mema katika jina la Yesu aliye hai. Damu yako Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Damu yako Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Bwana, damu yako inanena mema juu ya mama huyu, inanena mema juu ya kijana, inanena mema juu ya binti, inanena mema juu ya watoto wako, inanena mema juu ya kila moja, kwa jina la Yesu aliye hai. Damu yako Yesu inanena mema Jehova, damu yako Yesu inanena mema Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, damu yako Yesu inanena mema. E Bwana, fanya jambo jipya kati ya watu wako, kwa maana umesema utalizalisha jambo jipya katika jina la Yesu. Nami naomba sasa, enda mbele za Mungu umwambie Yesu afanye jambo jipya ndani yako kwa ajili ya kusudi aliyokuitia katika jina la Yesu.
Saidia Mwokozi Kristo, nisaidie
E Bwana mabwana, naomba weka jambo jipya, zalisha jambo jipya ndani ya moyo wa mama huyu, ndani ya moyo wa binti, ndani ya moyo wa kijana, ndani ya nafsi yake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu aliye hai, ee Bwana, najua iko nguvu ya kipepo inayomsaidia asikae kwenye kusudi, katika jina la Yesu na kwenda kinyume juu ya hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Saidia Baba, nisaidie Mwokozi, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi wetu,
Oh, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, natangaza kuanza kukaa kwenye kusudi katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Natangaza kukaa kwenye kusudi ya Mungu katika jina la Yesu. Natangaza kukaa kwenye kusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wasaidie waweze kukaa kwenye kusudi uliowaitia Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, ili ufalme wako ujengwe, ili kazi yako itendeke katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana neno lako linasema kama jinsi mwili ulivyo na viungo vingi, mtu mwingine anakuwa anafanyika ni utumbo ndani ya mwili, hapa anakuwa ni utumbo mpana, mwingine anafanya kuwa ni mkono, mwingine anafanya kuwa ni kichwa, mwingine anafanya kuwa ni sikio. Bwana, inua sasa nafsi zao moya katika Yesu, wakasimamia kusudi uliowaitia Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba nguvu yako ishuke mahali hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, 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 asante Jehova, asante Jehova. Wewe ni Baba, haufananishi Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya,
Bwana Yesu, wewe ni Baba. Sante Jehova, sante El Shaddai, unafungua vifungo vilivyokuwa vimefunga maisha yake, vilivyokuwa vimefunga. Bwana Yesu, asante kwa maana vinafunguka, kwa maana mtendea mema sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna usiloliweza, unaweza mambo yote Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, na hii ni zawadi kutoka kwa Jehova aliye hai, kwa jina la Yesu. Pokea kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ashuke ndani yako katika Yesu. Roho Mtakatifu anashuka ndani yako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Asante El Shaddai, unanena, unatenda, unafanya, unafanya Yesu, unafanya Yesu, unafanya Yesu, unafanya Yesu, unafanya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kama vile nimekushika mkono kukuinua, ndivyo unavyokwenda kuinuliwa na Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kwa neema iliyopewa na Jehova, unakwenda kuinuliwa na Mungu katika jina la Yesu. Miamba yote na mawe yote yaliyosimama mbele yako yanakwenda kuangushwa na Bwana katika jina la Yesu. Roho za vizuizi vinakwenda kuangushwa. Tangaza kibali na neema ya Mungu kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba mbele za Bwana, usinyamaze. Iko nguvu ya Mungu inatenda, inazunguka kufanya kwa ajili yako. Haleluya. Wako ndani yake kwa jina la Yesu, ninaikamata naivunjisha vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Kila vita iliyosimama mbele yako naivunja vipande vipande. Ilikuja kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kumzimisha Roho wa Mungu ndani yako, lakini leo Roho wa Mungu akufurikishe mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa Mungu akufurikishe mara saba katika jina la Yesu. Roho wa Mungu akufurikishe mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Omba, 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 usinyamaze. Amen. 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 Kabla sijaombea wagonjwa, naomba dada nani upite, unayeimbisha njoo. Haleluya. Umezunguka sana, lakini zunguka kwako milima yote sasa inatosha. Bwana anasema kuzunguka kwako ulikozunguka kwenye milima ya mapito sasa inatosha. Na mikono yako juu.
Zunguka sana.
Niulize kama kuna mtu ambaye labda umepitwa hujaletewa kikombe au mkate, inua mkono ili wakushirikishe. Kila mmoja mhusika amepokea, sio? Barikiwe. Maandiko matakatifu yanasema siku hiyo Yesu Kristo alipojitoa kwa hiari yake mwenyewe hata msalabani kwa ajili yetu, alitoa mkate akaubariki, akawapa wanafunzi wake akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kuleni kwa ukumbusho wangu. Hebu tupokee mkate wote kwa pamoja, alafu tutasubiriana kwa ajili ya kikombe. Na hivyo baada ya kula, Bwana Yesu akatoa kikombe, akabariki, akawapa wanafunzi wake akisema, kunyweni, hii ni damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hebu tutumie kikombe wote kwa pamoja. Naomba kila mmoja sema kitu cha kumshukuru Yesu. Kama sio Yesu Kristo na damu yake, hivi wewe na mimi tungelikuwa namna gani? Tungelikuwa wapi? Hebu mwambie kitu Yesu, rafiki mwema Yesu, Mungu usiye kigeugeu, wewe ni tofauti na marafiki wa dunia hii. Ulikubali kujitoa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wenye dhambi wote. Ulikubali kufa kifo cha aibu na fedheha.
ili wote watakao kuja kwako waitwe wana. Nami ninakushukuru, sina cha kukupa Bwana Yesu isipokuwa najitoa kwako nikutumikie, na ninaomba unisaidie nikutumikie Bwana kwa nguvu zangu zote, nikupende kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu, niyatoe maisha yangu kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Nisaidie, maana siwezi pasipo wewe. Nisaidie Roho Mtakatifu kuyakamilisha yale ambayo napaswa kuyakamilisha kabla ya kuondoka hapa duniani. Nisaidie kanisa hili Bwana, tuweze kuelewa umuhimu wa mauti yako, tupe kusimama na kuihubiri Injili katika mamlaka ya kiungu. Kushukuru Yesu, ninakubariki Roho Mtakatifu, nasema asante kwa pendo lako la agape ambalo Bwana majeshi halihitaji kitu chochote, unconditional love. Mungu nakushukuru sana, nasema asante, asante, asante rafiki yangu, asante rafiki wa wenye dhambi, pamoja na kwamba upendi dhambi. Asante Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ubarikiwe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na katika hiyo tunaponywa. Ndiyo Bwana, katika nguvu ya damu yako kila gonjwa, kila shida, kila nguvu ya dhambi, kila mtandao utenda kazi kinyume, katika nguvu ya damu hiyo ya Yesu Kristo, vyote vikaribiwe, vikateketezwe, vikaangamizwe katika jina la Yesu Kristo, na watoto wako wawe huru katika yale ambayo unataka wayatimize katika jina la Yesu Kristo ambalo lina nguvu zote. Tumeomba na kushukuru, amina. Pigia Yesu Kristo makofi ya shukrani. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana. Naomba mkusanye yake na mtoto wao Daniel kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpe ndoa ambayo ina kicheko, msaidie katika yale asiyoyajua katika jina la Yesu Kristo, uwe mwalimu wake. Nakushukuru sana kwa sababu ile 9 utakwenda kumsaidia kuitumia vizuri bila uhalifu wa shetani. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki Benedict. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninamleta Perajia mikononi mwako pamoja na biashara anayoifanya. Kwa sababu ya fungu la 10 ambalo amelileta, ninaomba sasa wewe uwe mlinzi wa ile 9. Ile 9 ikatumike katika uangalizi wa kimungu, na wala asiwepo pepo wa kuleta magonjwa ya mapepo ya chuma ulete yanayochukua fedha kutoka katika mikono yake na katika biashara zake. Kwa jina Yesu, kibali cha Mungu kiwe juu yake. Bwana Mungu wa majeshi, msaidie atoke kwenye maelfu aingie kwenye mamilioni kama mtumishi wako, ili aweze kuwa na utere na asaidie na wengine. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki sana Perajia. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo namleta Esther pamoja na Elisha kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na mama yake, mama yao aliyewapa hii sadaka ya fungu la 10. Maandiko matakatifu yametuambia kwamba fungu la 10 kazi ya kwanza inaweka wigo, ulinzi. Inaomba ulinzi juu ya watoto hawa, kuonewa na shetani, kuonewa na mizimu ya ukoo, kuonewa na magonjwa, kuonewa na wanadamu wachawi, ife kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, wape nao kuwafundisha watoto wao kama mama yao alivyofanya. Wasaidie Bwana ili neno lisiondoke, wakawafundisha na watoto wao kutoa fungu la 10 ili wabarikiwe, waitwe uheri, wawe waheri waliobarikiwa, wasioweza kufuatiliwa na mapepo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba na kushukuru, amina. Na Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo namleta Agata mikononi mwako. Mungu unayejua kubariki na kuinua, ninaomba ukapate kumbariki kiroho chake, kiafya, kihuduma, kiuchumi, future yake, maisha yake ya mbele, akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Umtenge na roho zote zinazotoka kwenye madhabahu za waliotangulia katika jina la Yesu Kristo. Malaana yote ya kurithi, muunganiko wote wa kipepo kwa jina la Yesu Kristo ushindwe kwa damu
Ya mwana kondoo wa Mungu. Baba, namuunganisha na madhabahu yako ikalete mema ambayo anayatamani Agata. Nakushukuru kwa ajili ya watoto wake. Mungu mbariki, mpe na maisha mazuri ya mbele. Mungu wa mbingu na nchi apate kufurahi katika wokovu wake. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Mungu akubariki Agata. Baba Mungu mwenye enzi, namleta Christina mikononi mwako pamoja na fungu lake la 10 ambalo amelileta kwako. Ninaomba Yesu ukapata kumkumbuka. Christina ana maswali mengi ambayo amekosa majibu yake. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema sadaka huwa inaongea. Mungu wangu ninakusihi, sema naye, kutana na hoja yake, kutana na maumivu aliyokuwa nayo, kutana na teso lililokuwa kimtesa siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na mamlaka za giza, nasimama kinyume na mitandao yote ya kipepo, ya kichawi, ya kishirikina na mizimu, muunganiko wote usiofaa ndani ya nafsi yako, na uapisa kwa moto wa Bwana, na uapisa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, na kuweka huru. Uwe huru kabisa katika kazi ya Mungu, uwe huru katika ndoa yako, uwe huru katika jina la Yesu na uzao wako ukabarikiwe Christina, katika jina la Yesu. Amina. Ukabariki sana Christina. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo namleta Grace mikononi mwako, na ninaomba baraka zako za kiroho, za kimwili, za kifamilia. E Mungu uliye mtakatifu, kumbuke watoto wake, kumbuka Jehova, wakumbuke Bwana, wakumbuke Yesu, wakumbuke Bwana, wakumbuke Yesu, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, katika jina la Yesu. Amekutolea kwa imani na anakuamini kwamba ni wewe peke yake unayeweza kuwakomboa watoto wake. Ninaomba Bwana mchana wa leo, sema na nafsi zao huko waliko, kokote waliko Bwana, malaika wa Bwana wawafuatilie katika jina la Yesu Kristo na kuwaondoa katika nira za mateso katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ubariki chanzo cha fedha anakopata, mlinde na mabaya yote, mbariki Yesu, ana moyo wa kukutumikia. Hebu uwe mwalimu wake katika jina la Yesu Kristo. Natamani kuwa na roho ya kuomba. Bwana Yesu, achilia roho ya maombi na maombezi juu yake, maana ni kiu chake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asiwepo wa kumlani Jehova Yawe. Nakushukuru kwamba utasimama naye katika hayo unayotamani katika jina la Yesu ambalo lina nguvu zote. Nimeomba na kushukuru, amina. Kwa kubariki.
Moja, sadaka, sadaka, sadaka ya kawaida. Wanaume hapa, wanawake hapa. Wakina baba, wakina mama.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh,